Mpo tayari kwa ajili ya jaribio? Sawa. Nitakupa mifano kadhaa. Matukio 9. Nitakuambia jibu la kwanza, lakini mifano mingine 8 ni kazi yako. Nataka ujibu. Mifano hii nitakayokupa. Ni mradi gani unaokidhi vigezo vya kuwa mradi mbegu kulingana na sifa ambazo tumezisoma hivi punde? Sawa? Kwa hiyo fikiria, kwa sababu maswali haya sio rahisi kama yanavyoonekana kuwa. Swali la kwanza kama unavyoliona sasa. Mradi mbegu kama siku ya michezo kwa watoto katika jamii kama ukieneza Injili. Sasa hebu fikiria juu ya sifa. Zile sifa 10 ambazo tuliziangalia katika kipindi kilichopita, na ujiulize swali. Je, kuna kitu chochote katika kichwa cha mradi mbegu ambacho kinaweza kukiuka baadhi ya sifa hata moja za sifa za mradi mbegu? Na ikiwa inakiuka, basi sio hiyo. Ni moja. Siku ya mchezo kwa jamii kama uenezaji wa Injili. Ndiyo au hapana? Jibu ni hapana. Kwa nini? Kwa sababu tukifanya michezo hiyo wakati madhumuni yakiwa uinjilishaji, hiyo inakuwa ni sawa na kuwarubuni watoto. Sasa kuna mijadala mingi. Ninapofundisha hii kuhusu kama huku ni kurubuni watu au la, itakuwa sio kuwarubuni kama watoto wanaokuja. Huamua kuja na kama wanataka. Kuamua kubaki, kusikiliza mahubiri hayo ya Injili. Lakini tukiandaa siku ya mchezo kwa watoto wa jamii ili kufanya uinjilisti, namna inavyotamkika ni hapana, huko ni kwa rubuni. Jibu ni hapana. Sawa. Jaribu kufanya hii inayofuata na nitakupa nafasi ya kufikiri kila moja tunapoendelea. Hii tafrija kwa ajili ya watoto wenye njaa kulingana na uchunguzi wa mahitaji ya jamii. Unaonaje? Ndiyo au hapana? Jibu ni hapana. Kwa nini ni hapana? Ni kwa sababu imejikita katika uchunguzi wa mahitaji ya jamii badala ya kupiga magoti na kumuuliza Mungu, Mungu, nia yako ni nini? Unataka tufanye nini? Kwa hiyo hii inatokana na wazo letu, sio wazo muhimu linalotoka kwa Mungu. Sawa, wakati mwingine mambo haya mawili yanaweza kuja pamoja na ni sawa tu, lakini utakiwa kufanya kwa sababu tunaamini kuwa hivi ndivyo Mungu anatutaka tufanye, si kwa sababu tumefanya tu uchunguzi. Namba 3, ukarabati wa choo nyumbani kwa msharika wa kanisa. Ndiyo au hapana? Hiyo ni rahisi. Hapana, kwa sababu mradi mbegu unafanywa kwa watu walio nje ya kanisa. Sasa, je, ni mbaya kukarabati choo nyumbani kwa mshiriki wa kanisa? Sivyo kabisa. Lakini haifai kuitwa mradi mbegu. Namba 4. Mipango iliyofadhiliwa na serikali ya kusoma na kuandika inayojikita katika maombi. Ndiyo au hapana? Swali hili limekaa kimtego. Tunadhani kwamba tumejikita katika maombi na tunasema bila shaka hilo ni sawa. Hapana, linafadhiliwa na serikali. Alitekelezwi kwa rasilimali za ndani. Swali namba 5. Kusafisha takataka siku hiyo hiyo unapopata wazo la kufanya hivyo. Ndiyo au hapana? Hapana. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa unalifanya siku ile ile ambayo umepata wazo, huna muda wa kupanga. Na hiki ni moja ya vigezo vya mradi mbegu. Lazima uwe umepangwa. Namba 6. Semina ya lishe, ambapo kamati ya maandalizi kuhudumia vizuri kiasi kwamba walengwa uhudhuria tu. Ndiyo au hapana? Ni vizuri kupanga vizuri, bila shaka ndiyo. Ni vizuri kuhudumia vizuri, bila shaka ndiyo. Lakini je, ni sawa kufanya jambo ambapo jamii haishiriki?
Hapana. Kwa hiyo ni hapana. Haikidhi vigezo kwa sababu watu wanaohudhuria hawashiriki. Namba 7. Kutangaza mradi mbegu kwenye vyombo vya habari ili kanisa lipate umaarufu. Hii ni hatari kabisa. Hapana. Kwa sababu tunataka Mungu atukuzwe, sio kanisa letu. Linalofuata, namba 8. Uendelezaji wa uanzishaji na uendeshaji wa kituo cha kulelea watoto. Ni wazo zuri? Ni wazo zuri. Mradi mbegu? Hapana. Kwa nini? Kwa sababu ni la muda mrefu, sio fupi na rahisi. Namba 9. Mkutano wa jamii ili kujadili kuanzisha kituo cha kulea watoto kama matokeo ya muda wa kuitafuta nia ya Mungu kwa jamii hiyo. Ndiyo au hapana? Ndiyo. Hakuna chochote katika taarifa ya maelezo mradi huu mbegu ambayo yanakiuka sifa zile 10 za mradi mbegu. Hizi ni baadhi ya njia chache tu za kujaribu. Kama tunaelewa au hatuelewi sifa hizo 10, tena sifa hizi 10 sio sheria, sio vitu vinavyokufunga. Ni miongozo. Lakini unapozidi kujumuisha sifa nyingi zaidi kwenye mradi mbegu wako, ndivyo utakavyofanikiwa. Kutokana na uzoefu wetu, utapata mafanikio zaidi. Sasa ninachotaka kufanya ni mambo matatu zaidi. Tumejifunza madhumuni, tumejifunza faida, tumejifunza maana, tukasoma sifa 10. Sasa jambo la mwisho ambalo ningependa kuangalia ni kanuni tatu za ufanisi, ufanisi wa muda mrefu wa mradi mbegu. Zipo tatu. Zinatakiwa kuwa na uwiano, inatakiwa kuzingatia na inatakiwa kuwa endelevu. Hebu nieleze, inamaanisha nini kusema hayo? Kuwa na uwiano maana yake ni tunahitaji kujaribu kufanya mradi mbegu ili iweze kudhihirisha upendo wa Mungu katika nyanja zote nne. Kwa mfano, hiki ni kielelezo kinachoonyesha hilo. Hapa tuna kanisa moja ambalo ni kanisa lako, na unapaswa kuonyesha upendo wa Mungu katika kila eneo, kimwili, kijamii, kiroho na katika eneo la hekima. Hiyo ndiyo tunamaanisha tukisema uwiano. Kwa hiyo sio kwamba unafanya tu miradi mbegu kwenye eneo la mahitaji ya kimwili au mahitaji ya kijamii. Lakini unapofanya mradi fulani, unajaribu kufikiria kuhusu jinsi unavyoweza kufanya hata katika mradi mmoja kudhihirisha upendo wa Mungu kwenye maeneo yote. Namba 2 ni kwamba mradi mbegu ili uwe na ufanisi wa muda mrefu unapaswa kuwa na uzingativu. Tunamaanisha nini? Tunamaanisha kuwa na huduma yenye uwiano kwenye maeneo yote kwa wahitaji wale wale au jamii ile ile. Kwa mfano, angalia mchoro huu. Una kanisa lako. Kanisa moja linafanya miradi mbegu katika maeneo haya yote manne, lakini linalenga jamii moja. Ili kutusaidia kuelewa tunamaanisha nini kwa hilo, hebu tuangalie swali hili. Mimi naliita ni swali zingativu. Swali ni hili hapa: unafikiri matokeo ya muda mrefu yangekuwaje iwapo kanisa lako lingefanya miradi minne ya mbegu kwa jamii katika kila moja ya maeneo manne, lakini ulifanya mradi wa kimwili katika jumuiya hiyo? Ulifanya mradi wa kijamii wenye msisitizo na mahitaji ya kijamii. Hapa ulifanya mambo ya kiroho, hapa ulifanya hekima. Matokeo yangekuwa nini? Na kama ungefanya hayo manne tu, matokeo yangekuwa kwamba jamii hiyo hapa ingeona. Ungeona tu upendo wa Mungu katika eneo la kimwili. Ungeona tu upendo wa Mungu katika eneo la kijamii, eneo la hekima. Na tunahitaji kuona watu wasiomjua Bwana waweze kuona upendo wake katika kila eneo. Sawa. La mwisho ni kwamba inapaswa kuwa endelevu.
Na hiyo inamaanisha miradi mingi ya mbegu inafanywa kwa kila wakati. Njia nyingine ya kusema hivyo ni kwamba kufanya miradi hii kuonyesha upendo wa Mungu inapaswa kuwa sehemu ya vinasaba. Ili jamii inapolitazama kanisa lako na kulithamini, lisione kama bwalo la kufanyia ibada siku za Jumapili au mafunzo ya Biblia katika wiki. Wanapaswa kuona kuwa hili ni kanisa linalojali jamii kwa kulisha wahitaji, kujali usafi na kusafisha mazingira, linalotatua migogoro kwenye jamii, linalotuelekeza kwa Mungu na kadhalika. Kanisa linapaswa kuwasaidia watu katika jamii kuona kwamba Mungu anajali maeneo yote. Na jinsi tunavyofanya hivyo, tunaendelea kufanya miradi mbegu. Ili alipaswi kufanywa kama mwitiko wa semina hii au darasa hili. Ni jambo ambalo tunapata wazo kutoka kwenye darasa hili, lakini inakuwa mtindo wa maisha yetu kanisani. Kwa hiyo huu mchoro utatusaidia kuziona. Tuna kanisa moja, tuna maeneo manne, tuna jamii moja, na jamii hiyo inaona nia njema ya Mungu kwao kwa msingi endelevu, sio mara moja tu. Sawa. Nataka kuwaonyesha mfano wa kanisa moja huko Tegucigalpa, Honduras. Na niliongea na mchungaji baada ya kanisa lake kuanza kufanya miradi mbegu. Walikuwa wakifanya hivyo takriban mwaka mmoja. Nilimpigia nikasema, Alex, najua huna orodha ya miradi ambayo mmetekeleza, lakini naomba uniambie juu ya miradi mbegu ambayo unaweza kukumbuka, ambayo kanisa lako limetekeleza mwaka jana. Na hivi ndivyo alivyoniambia. Nataka uone mwenyewe miradi mbegu hii ilitekelezwa ndani ya mwaka mmoja katika kanisa hili moja, kwenye jamii moja. Namba moja, angalia kwanza, walifunga mlo mmoja kwa wiki na walitumia rasilimali za mfungo huo kulisha watu wenye njaa. Natamani nikueleze, nikusimulie kwa undani hii hadithi kwa sababu zingine za kushangaza. Waliandaa ligi ya soka kwenye jamii yao ambayo haikuwa na mahala pa kukutana. Waliandaa kliniki ya matibabu kanisani kwa watu wa jamii ile. Walifanya darasa la malezi ya watoto wa kina mama na jamii hiyo. Walichora matuta ya mwendokasi ambayo huko Honduras wanayaita polisi aliyelala. Lakini walipaka rangi matuta barabarani kwa sababu zilikuwa zimefifia sana, kiasi kwamba wakati watu ambao hawakuwa na uzoefu na eneo hilo walikuwa wakiendesha eneo hilo walipata shida sana na kuharibu sana magari yao kwa sababu usiku hazikuonekana. Walipaka rangi, walitoa mahitaji ya kijamii ya walevi 20 waliokuwa wakiwajua kanisani. Walifukia mashimo mitaani. Na uelewe kuwa kulikuwa na mashimo mengi sana mitaani. Sio hivyo tu. Angalia sehemu inayofuata. Huu ni mwendelezo wa yale yaliyofanywa na kanisa moja kwa mwaka mmoja. Walikusanya nguo kwa watoto wahitaji. Waliweka mapipa ya takataka katika jamii ili kukusanya takataka. Walitengeneza ngazi za zege kwenye njia yenye utelezi inyeshapo mvua. Hususan kipindi cha mvua, walisambaza mashuka kwa wafungwa gerezani. Na kipindi hicho magereza ya Honduras hayakuwa yakitoa mashuka wala magodoro kwa wafungwa. Walikusanya na kusambaza vifaa vya shule kwa watoto ambao baba zao walikuwa gerezani. Hivyo ndivyo Alex mchungaji alikumbuka. Hata hakuwa na orodha pindi tunaongea. Hakuviandika, lakini niliviandika wakati tunaongea. Akasema, hayo ndiyo ninayoweza kukumbuka katika miradi tuliyofanya kwa mwaka mmoja. Hilo ni kanisa moja lenye waumini 200 au 300 tu. Wow. Unadhani watu wa jamii hiyo walifikiri nini kuhusu watu wa Mungu katika kanisa lao? Kila mtu alijua kuhusu kanisa hilo kwa sababu walikuwa tofauti.
Hawa walikuwa watu ambao walijali sana. Nini kingetokea ikiwa kanisa lako lingefanya vivyo hivyo? Nataka tunapofunga kipindi hiki ili uangalie mradi mbegu mwingine. Kimsingi kanisa hili lilifanya mfululizo wa miradi mbegu. Waliwatia moyo watu wao, namba moja, kuonyesha upendo wa Mungu kama mtu mmoja mmoja katika biashara zao au kwa majirani zao. Namba mbili, walikuwa na siku za kucheza michezo na watoto kutoka jamii yenye makazi duni, na walifanya hivi kila wiki. Walienda kuwatembelea wazee katika nyumba za wazee jiji la Curitiba huko Brazil. Video hii itakupa mfano tu wa wingi wa aina za miradi mbegu ambapo kanisa husika linaweza kufanya. Hili ni jamii ya tabaka la kati huko Curitiba. Tazama.
Kanisa la Curitiba, Brazil limefanya miradi mbegu kuwa mtindo wa maisha yao. Ndivyo huduma ya kanisa kutoka kwa Mungu ilivyo kila mahali. Mnamo Januari 2001, Jose, fundi viatu huko Curitiba, Brazil, alihudhuria kozi ya mafunzo ya Biblia iliyofundishwa na Clayton Oliver, mkurugenzi wa Harvest nchini Brazil.
Fundi viatu Jose ni mmoja wa waumini wa kanisa.
Jose, fundi viatu kutoka kanisa hilo, alipata wazo kulitumia kwa jamii yake. Huu ni mfano kwa kanisa zima. Matokeo yake, tuliunda mpango kazi wa mradi mbegu. Hii imekuwa njia ya asili ya kufanya kazi. Tumeweza kutumia hili kama mfano kwa makanisa mengine. Licha ya kuwa ni kitu kidogo, limeweza kutumika kufundisha jinsi ufuasi unavyoweza kubadilisha mtu, jamii na taifa.
Kwa kuwa Jose alihitaji usaidizi katika kuboresha biashara na katika kuandaa viatu vilivyotumika ili aviuze, Clayton ambaye ana uzoefu wa biashara alimtembelea Jose kama mshauri wake wa kiroho na biashara.
Mimi ni fundi wa viatu. Mimi ni fundi viatu. Hivi ndivyo ninavyojipatia kipato. Nilipata mafunzo ya awali kanisani na nikagundua kwamba napaswa kumsaidia mtu mwingine. Kwa hiyo nilimchukua Mikan kama mwanafunzi na nikamfundisha kushona viatu. Unaona, kwa njia hii anaweza kumsaidia mama yake na pia kuendelea kuishi na ndugu zake. Hilo ndio nililoelewa anapaswa kufanya.
Clayton alipofika kwenye duka la viatu alikutana na Mikan, mwanafunzi wa miaka 14. Ijapokuwa biashara ilikuwa haba, Jose alikuwa akitumia muda wake wa ziada kumfundisha kijana huyu ambaye vinginevyo angekabiliwa na dawa za kulevya na ujambazi mitaani. Sasa zaidi ya miaka miwili baadaye, Mikan amekuwa fundi stadi tena mwenye kuaminika. Kitendo cha Jose kuonyesha kujali hali ya mtu mwingine kilichangia kwenye mafanikio ya ukuaji wa kiroho na kihisia kwa Mikan. Nyumbani, mama yake Mikan ambaye ni mjane Rosel alifurahi sana kuona anatunzwa kwa njia hii, na alipata pesa za mkate na maziwa ambazo mwanaye alipata kwenye duka la viatu.
Nilipohudhuria mafunzo hayo, nilitambua namna njema.
Nilipohudhuria mafunzo hayo nilijifunza jinsi ya kutunza familia yangu. Hilo lilikuwa muhimu sana kwa sababu hilo lilinitia moyo. Nami nikajifunza jinsi ya kuwatunza watoto wangu. Nao wakajifunza jinsi ya kunielewa vizuri zaidi. Nilijifunza kwamba watu wa kanisani wanatujali.
Sasa Rosel Mikan na watoto wake watatu wanahudhuria ibada ya jioni na kujifunza kuhusu kumpenda Mungu katika kozi ya msingi kanisani kwao. Mikan alipopata ujuzi, alifundishwa na Jose kutoka kwenye Biblia baada ya maisha mtaani. Sasa anafurahia maisha bora ya baadaye na uzima wa milele.
Mshona viatu na mwanafunzi wake ni moja tu ya miradi mingi ya mbegu inayotoka katika kanisa hili dogo lenye waumini 100 huko Curitiba, Brazil, kupitia mbinu yao ya uinjilisti wa jumuiya kuelekea jumuiya yao. Mfano mwingine ni wa Lorvel, ambaye kazi yake aliyowahi kuipata ilikatizwa ghafla na mshtuko, ukimwacha akiwa hawezi kutembea. Clayton na washirika wengine wa kanisa hilo walimtia moyo Lorvel na kumsaidia kutembea katika bustani iliyo karibu na kumchangamsha mwili, kiakili na kihisia. Leo Lorvel ana ndoto ya kurudi kazini na anashukuru kupata marafiki wapya. Jumamosi za kawaida, kanisa hushiriki kama kawaida katika miradi mbegu, wakiwaleta watoto kutoka vitongoji maskini hadi kanisani ili kuwafundisha stadi za maisha. Wakati huo huo, wanawake kutoka kanisani wanawaonyesha wengine katika jamii jinsi ya kufanya kazi ya kushona na kufanya huduma fupi kwa wazee wanaoishi kwenye makazi ya kuwatunzia wazee yaliyo karibu yao. Ingawa shughuli nyingi zilianza kama jambo la siku moja, zimekuwa mtindo wa kuwafikia watu katika eneo lote ambalo tumepewa na Yesu Kristo. Zaidi ya yote vilevile, kanisa zima katika hali ya kawaida linatambua kwamba kazi za kawaida zinapofanywa kwa upendo wa Bwana, kwa furaha na upendo, hubariki wale wanaosaidia pamoja na wanaosaidiwa. Ni wazi kwamba maono ya miradi mbegu daima hutupeleka kwenye upendo wa kila siku kwa ajili ya majirani zetu.
Kwa kuwa mmeitazama video, mmeona kuhusu maana, madhumuni, sifa na faida nyingi. Kinachohitajika kwa faida nyingi, nataka kuwapa kazi. Na kazi ni hii. Nataka kama utafanya mwenyewe au mtafanya kwenye makundi ya watu kadhaa au mtakavyoona nyie. Nataka uchukue muda fulani bila kutazama video hii tena, bila kuangalia kwenye daftari lako, na uangalie ni mambo mangapi tuliyoongelea kwenye somo hili unaweza kukumbuka. Nataka utaje kanuni 5 kutoka kwenye mbegu. Nataka ujikumbushe madhumuni mawili. Nataka ujikumbushe ufafanuzi wa sehemu 4 za mradi mbegu. Ninachotaka uone ni faida ngapi ambazo unaweza kukumbuka. Ni sifa ngapi kati ya 10 unazoweza kukumbuka? Na ni athari ngapi za muda mrefu unaweza kukumbuka? Zipo 27. Angalia ni vitu vingapi kati ya 27 tulivyojifunza unaweza kukumbuka wewe au kikundi chako. Na mwisho, Mungu akubariki.